Niachie huko.
Sasa vipi na mbona umekuja una wasiwasi?
Mambo yako kunizingua, mimi nakuja pale unanirudisha ndo nini?
Sio kwamba mimi nimekuzingua, mimi sikukuzingua. Yule akitokaga asubuhi kwenda kazini anarudi jioni.
Kwa nini hukuniambia?
Wakati nakutumia message yeye amefanya tu kunishtukiza, mimi mwenyewe sikutegemea kama angerudi. Ila sikia nikwambie kitu, hamna kilichoharibika.
Sijapenda.
Unajua nini? Njoo.
Niachie.
Njoo na wewe.
Niachie.
Mbona unajifanya kama hutaki, kama vile una wakati unataka?
Sitaki.
Umeona? Afu na mkwanja. Ukiona gera, unaona? Hebu niseme mate kwanza. Ah, mtoto wewe. Hapo ndo unaponimalizaga mimi. Hem, chukua hii kwanza. Utakusaidia. Sasa sikia nikwambie kitu. Sasa hivi kidogo na hela. Sawa. Kwa hiyo tuachane, yule atakuwa anatusumbua sumbua sana. Tutakuwa tunaenda guest, tukutane guest, tufanye mambo yetu kwa burudani kabisa. Sawa. Hebu nitoboe shavu kidogo. Hapo tu ndo nako nimalizaga. Chichichu. Hem, tuondoke bwana.
Shemeji. Shemeji.
Abe?
Hebu ngoja kwanza kidogo. Haya vipi?
Safi, kwema.
Yaani wala sio kwema.
Shemeji, kwa nini?
Ndugu yangu, yani kwa nilichokiona leo shemeji yangu.
Umeona nini tena?
Wewe acha. Yaani kwa hili naweza kusema kwamba vipi? Bwana alikuwa bwana mmoja tu na Bwana Yesu sio bwana wewe. Yaani wewe kakalia kufuga ndevu yani hana lolote rafiki yangu anachokifanya.
Unamaanisha nini?
Mumeo ni mzinzi. Unajua mzinzi? Yaani mumeo yani anadiki anatembea hata na mtoto vidogo. Mtoto vidogo kabisa. Amekuacha wewe shemeji yangu mwanamke mzuri kabisa rafiki yangu. Ameenda kuchukua wale hata hajulikani. Mwanamke sura ni kama vile nani hiyo. Usije ukanitaja unajua.
Mimi sikutaja, yani nataka kumjua nani?
Si huyu mtoto wa mzee Bakari Shomvi?
Fadhila.
Kumbe unamjua huyo huyo sasa. Yeye huyo.
Una uhakika shemeji?
Kwa macho yangu mawili nimewaona.
Bado wapo sasa hivi au ndo wameshaondoka?
Sasa hapo ndo sijajua. Ila hawajaniona. Yaani ni kama vile sniper ni kimya kimya nimeenda. Unajua kinyonga na kwendaje? Yaani minyato. Hata kunisikia kabisa, yaani hawajaniona.
Niachie mimi. Wewe unajikuta pisi sana eh?
Kwani unanionaje?
Unajikuta pisi sana?
Kwani unanionaje?
Wewe kunichukulia mume wangu mimi, hivi unajua mume anavyouma wewe?
Ha.
Unajua mume anavyouma wewe?
Ukiona hivyo mume mchochelezi ndio maana anatoka nje babu wewe upo.
Alafu wewe unataka kunichezea wewe. Malaya tu, unitishi.
Malaya mwenyewe.
Malaya ungekuwa sio malaya sio kama kuna ni mabwana za watu.
Mimi sio malaya. Ukiona hivyo mtoshelezi ndio maana ananifuata.
Wewe malaya, malaya. Kwa nini usitafute na nini? Kwa nini usitafute mabwana za watu?
Malaya ni wewe.
Kwanza unasifika mtaani wewe malaya.
Mimi sio malaya.
Tena ukome. Kwanza unaona kama
Wewe
Ehe, haya kumekucha. Yaani toka nipo kule, yaani nipo kule nasikia tu. Wewe bwana, si bwana,
wewe acha umbea nyo.
acha umbea na wewe.
shida nini? Hebu sikiliza bwana, shemeji, tatizo nini?
Amenichukua bwanangu malaya.
Eh.
Wewe Fadhila wewe.
Bwana anachukua bwana za kwanza kwa kwako. Atafute wa kwake.
Hebu subiri ni kwanza. Sasa hebu subiri ni kwanza. Nyinyi kwanza.
Nipige mtu mimi hapa.
Shemeji, afu wewe Fadhila. Huyo mtoto mdogo sana.
Afu ni kidogo sana najilinganisha na mwili wake Mwili tu hapa.
Wewe unajisikia kutembea na mtu mzima kama yule?
Bwana hizo mwili wa vidonge.
Sokole kitu gani? Hebu twende. Hebu wewe jiangalie wewe.
Wewe tutakutana uko mfuka bwana za watu jioni.
Mimi nimekuchoka wewe mwanamke, sihitaji kabisa, naomba uondoke. Chukua mabegi begi yako ondoka.
Mume wangu mimi
Ah, sio kwamba nini wewe, kwa sababu haiwezekani wewe kila sehemu umekuwa ni mtu wa kunifuatilia. Nikienda huku umenifuata, nikienda huku umenifuata. Alafu una hata stara ukitoka hapo unampelekea kakangu maneno. Nikusamee nini? Amka, usiniombee msamaha wewe, mimi sio sijafiwa na mama yangu hapa. Amka, ondoka. Chukua mizigo. Nimekwambia chukua mizigo yako ondoke, sikutaki tena bana. Ala. Wewe vipi wewe? Huna haja ya kuishi na mimi. Kwanza mwanamke gani hata shepu huna? Kila ninapokulisha vizuri vichipsi pia unenepi. Chefu, nenda huko. Nimepata mwanamke au nimepata hasara?
Mdogo wangu.
Ndio kaka.
Kwa sasa naomba sasa utulie. Tulie. Tulie kabisa. Acha papara. Kwa hicho ulichokifanya, umefanya kitu kibaya sana ambacho yani wewe hukujua kwamba yule mwanamke ambaye ulikuwa unamnyanyasa yule, huyo ndio alikuwa mke bora katika maisha yako. Mwanamke mwenye future ya maisha ni yule anapopata tatizo anakimbilia ndugu zako wewe. Kumbuka sasa yule mwanamke ambao ulikuwa naye yule Aisha hata kuniletea malalamishi mimi. Ndio ujue kwamba ulikosea njia. Yule alikuwa mwanamke sahihi katika maisha yako. Sikia nikwambie, na hutapata mwanamke kama yule tena. Bahati haiji mara mbili ujue.
Kaka, yani wewe haujui ni changamoto gani ambazo mimi nilikuwa napitia na yule mwanamke. Pamoja kwamba yeye alikuwa anakuletea malalamishi kila siku kila siku, na wewe ulikuwa unapokea unanifokea mimi pasipo kutambua athari zake. Yaani labda mimi mwenyewe kiupande wangu naona nimefanya maamuzi ambayo ni sahihi, kwa sababu mwanamke hanijali, hanithamini kwa chochote. Yeye anachowaza yeye ni pesa, pesa, pesa na yeye.
Shida yako wewe mdogo wangu, wewe ni mjuaji sana. Kila kitu unachofanya unakijua. Ukiambia ile unakijua hiki. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini mimi mpaka leo siishi na mwanamke? Kwa sababu gani? Shemeji yako alinizingua kuanzia kipindi kile. Niliamua kutulia kabisa, maana yake najua hawa wanawake hawa yani wanazingua sana. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama wewe una uhakika kabisa kwamba umepata mwanamke ambao ni sahihi katika maisha yako, mimi nitafurahi kama kaka yako. Lakini ukija ukapata kama yule wa kwanza, wa mwisho huyu aliondoka huyu, hey, utakutana nacho hicho.
Kaka, unajua mimi unanifurahisha, unajua kaka yangu. Sasa mimi nataka tu nikuondoe pressure. Na hichi ninachokwambia nahisi kabisa kitakufurahisha. Ipo hivi. Kuna mwanamke fulani hivi ni mzuri, peace kali yani. Ana shake body yani ukimwona yeye mwenyewe kwanza una enjoy. Yaani nimemfuatilia, nimemchunguza tabia zake, mwenendo wake. Nahisi ni mwanamke ambaye atanifaa katika maisha yangu. Na hivi ninavyoongea hayuko mbali sana kuja. Yeah. Kwa hiyo ondoa wasiwasi bro. Alafu ifike stage, mimi sasa hivi nimekuwa mdogo wako. Sio tena wakati wa kusema unifundishe kuhusu mapenzi. Kaka, ni kipi nisichokijua mimi katika mapenzi kaka? Au hilo wewe ulielewi? Mimi nahitaji tu nikuahidi kitu hiki ambacho ni cha mwisho, ambacho ninakuahidi hapa sasa hivi. Yale makelele ambayo ulikuwa unasikia mwanzo, yale malalamishi yote ambayo ulikuwa unasikia mwanzo, raundi hii hautoyasikia tena, na ndio imefika mwisho.
Kwa hiyo ndio wakati.
Kabisa.
Haya.
Wewe ni mwanamke wa thamani sana kwenye maisha yangu.
Kweli wewe?
Ndio.
Jamani, nafurahi kusikia hivyo.
Kuna muda natamani tuwe wote asubuhi, mchana, jioni na usiku pia.
Babe, unasema ukweli?
Kweli. Sasa kwa nini kuongopea? Lakini pia ningekuwa muongo nisingefanya hivi vitu vyote. Kwa nini ninafanya haya yote? Nikudhihirishie tu kwamba ninakupenda na wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa kwenye maisha yangu.
Kwa hata ikitokea nikamzingua mume wangu nikasema tuje tuishi wote, upo tayari?
Ah. Ni swali hilo tena. Nafurahi kusikia. Lakini pia mimi msela. Naishi kisela. Natamani pia wewe pia uishi kisela. Kwa hiyo sitotaka uniletee uzungu, nataka tuishi kisela mama. Sawa. Sema nini? Kula pombe. Kula pombe. Sababu vitu vyote nafanya kwa sababu yako.
Sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Na mimi pia nakuaje nitakupenda.
Ah, mnasemaga tu. Wewe una mwanaume wako lakini ukumbuke.
Lakini na mwanaume wangu mbona nipo na wewe hapa? Ningekuwa nampenda yule, si ningekuwa naye sasa hivi.
Basi fanya hivyo.
Nimemwacha huko nyumbani nimekufuata wewe baby.
Wewe.
Serious.
Basi sawa. Fanya kitu kimoja. Mimi leo kiukweli nahitaji tu na wewe. Yaani usiku huu wa leo sihitaji urudi kwako. Sawa?
Nenda toilet mama.
Toilet? Haina shida. Haina shida. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza.
Nini?
Sasa unaenda vipi toilet na mkoba wako?
Ah, si unajua mambo yetu tena wanawake bebe. Kwa inabidi
Hebu niambie ukweli, mambo gani? Mimi si bwana wako. Sasa niambie.
Yaani si unajua si wanawake bebe. Kwa kisha fanya na nilio ile inabidi sio mpaka niongee mbele ya watu bebe. Sawa. Uniamini bebe.
Nakuamini.
Nakupenda. Nakuja bebe wangu.
Fanya kweli basi.
Nakuja.
Unajua leo mimi nakuhitaji. Sasa.
Usijali.
Yaani wewe acha tu mambo unaonipa. Yaani hata nilivyoachana na lile dude ile nimefurahi kweli.
Na unasema kweli? Jamani.
Hata kunipetipeti hajui mwanamke gani. Wewe ukirudi kazini anachodai hela utasema Mchaga.
Jamani, alikuwa chuma ulete.
Na kwa kweli naamini kweli unanipenda mama. Wewe acha.
Kweli wangu nakupenda.
Bora ni enjoy kwa haya mapenzi. Nini tena sasa jamani?
Nakuja mwangu.
Aise. Tayari nimeweza kunishanogea tena nayo mwanamke waamka waondoka jamani.
Nakuja mume wangu.
Wacha.
We vipi? Mbona unifuata mpaka nyumbani? Eh? Unajua kama hapa nyumbani kwa mume wangu wewe? Eh? Unajua kabisa mume wangu mkutu yupo nyumbani.
Sikia. Mimi sijaja kupigana makelele hapa, sawa? Nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Nimeshachoka mizinguo yako, sawa? Na nipo hapa kwa sababu ya wewe.
Mimi mbona sizingui jamani?
Sitaki mambo mengi, sawa? Tuondoke. Yaani sitaki vitu vingi na sitaki makelele kabisa.
Nenda basi nitakuja.
Siwezi. Sawa? Nimekuja kukufuata hapa. Au nataka niharibu? Maana nishamuona bwana wako pale.
Lakini ni kama mazingira nyumbani hapa, mimi namwagaje yule baba?
Niharibu au? Na ninazingua kabisa.
Usiharibu, usiharibu. Sikia nikwambie. Wewe tangulia chooni kuja.
Chooni?
Wewe tangulia chooni kuja.
Sawa mke wangu, nakusubiri.